Huyo ni mwanangu kwa kweli. Huyo mwanangu nimemzaa mimi mwenyewe, ila ikafikia kipindi mama yake tukaachana naye. Katika kuachana na mama yake, huyo mtoto aliendelea kukaa hapa kwa bibi yake na babu yake. Ina maana hapa ni nyumbani kwao. Malezi mazuri tu kama kawaida, mtoto alikuwa sio mkorofi, naona. Na hatimaye katika kupata hii hali ya huyu mtoto ninashangaa. Katika mshangao wangu, wiki iliyopita hii tuliyoacha jana, nilikuwa huko. Nilikuwa nyumbani kwetu hapa. Hapakuwa na mzozo wowote. Katika kuwa hakuwa na mzozo wowote nyumbani kwetu hapa, mimi mwenyewe nilimwachia debe mbili za mpunga mwanangu, nikamwachia na pesa taslimu kama 15,000 ajili ya matumizi ya kujikizi na mwanaye. Nikamwahidi kama mwanangu kwamba nikifika kule nitaangalia ka chochote kufuatana na hali ilivyo mwanangu, nitakutumia ka pesa angalau kakusaidia na mwanao. Kabla ya hapo, katika masomo amesoma akamaliza form 4. Katika kumaliza form 4 akapatikana mwanaume wa kumshawishi, akampiga mimba. Sasa katika kumpiga mimba, mimi kama baba yake nilifuatilia hadi sehemu husika kwa mwalimu. Kasema mwalimu, kwa sasa hivi sisi tumesha watoa wale, ina maana sisi hatuhusiki, ina maana inatakiwa ufuatilie sehemu husika au uende kwa mzazi mwenzio mkaelewane. Katika kwenda kuelewana na mzazi mwenzangu ilishindikana. Mzazi mwenzangu hakunielewa vizuri, sababu yeye yule binti walikuwa wameelewana kwamba wataoana na yule kijana. Katika yule muoaji ikawa kwepa nyingi, baba yake akawa hayupo, akawa anamficha kwamba mtoto wangu hayupo, anaendelea na masomo. Kwa hiyo wa kwangu alipokwama, kwa hiyo unanisaidieje? Kwa sababu mtoto sasa hivi tayari ni mzigo, mtoto ana mimba, alafu nani ataendelea kumtunza huyo mtoto? Ilifikia sehemu nikaona kwamba taratibu za kukaa tumefuatiana na mtu, mwishowe mnaweza mkazua ugomvi. Nikaamua kuacha. Mtoto alitoka hapa, kuna kipindi fulani alienda kwa shangazi yake, inaitwa sehemu za Rungu ya Segese, kaenda kumsaidia kula, aliugua shangazi yake. Sasa shangazi yake alinipigia simu kipindi fulani kwamba mwanao huku ana hali nyingine. Katika hali ile ya kuwa mjamzito, alitoka huku hawajui kwamba ana mimba. Ile mimba ikajulikania kule. Naona katika kujulikana, mimi nilimpigia simu mwanangu, nikamuuliza mwanangu vipi? 1 2 3, nikapata habari za kutosha. Akasema kwamba bwana yule bwana tumeelewana na ananioa. Kwa hiyo baba, cha kufanya labda ni kwenda kuongea nao wazazi wenzio. Kama ninavyoongea ndivyo hivyo alivyoongea hata yeye. Hatujakwazana na mwanangu wala sijamtukana, sababu nilijua kwamba mimi huyu ni mtoto. Mimi nimeona mengi na ni mtu mzima. Naweza nikaongea kitu kingine mtoto kamchanganya akili. Alikaa kule mpaka akazaa mtoto. Naona bibi yake akamtumia nauli, karudi nyumbani kwao. Sasa majuzi haya ndo kuja kutokea ili mimi nimetoka hapa, tulikuwa na baba yangu mdogo hapa na baba yangu tena mwingine mdogo, tulikuwa hapa. Hakuna mzozo wowote, nilitoka salama. Jana ndo kupigiwa simu saa 7 nikaondoka hapa, nikaondoka nyumbani kwangu, nilifika saa 4 za usiku hapa, nikakuta hali kama hiyo. Hakukuwa na ugomvi nyumbani hapa, palikuwa salama salimini. Hata wao wenyewe baba yangu na mama waliachwa hewani tu, yani hawajui kinachoendelea.